Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZD Learning Desk. Tunaangazia namna ya kitu kinachoitwa conjugation. Conjugation katika lugha ya Kiarabu maana yake ni vitenzi vinavyobadilika kulingana na dhamiri. Dhamiri yani mimi, wewe, yeye, wao, sisi, basi na kadhalika. Kwa hiyo kama ni kitenzi tuseme labda ni dhahaba, dhahaba kwa wakati uliopita, dhahaba manake kwenda, yani kwenda, dhahaba kwa wakati uliopita, dhahaba manake ni went. Sasa dhahaba kwa kama ni katika conjugation ya ana, ana yani mimi nilikwenda, ana nilikwenda, mimi manake ni dhahabtu, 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 dhahabtu. Kama ni sisi tulikwenda, sisi tulikwenda ni dhahabna, dhahabna, yani nahanu dhahabna, dhahabna. Kama ni wewe ulikwenda, wewe wa kiume, anta, anta wewe ni dhahabta, dhahabta, dhahabta. Kama alikwenda yeye, dhahabti, dhahabti, yeye wa kike, dhahabti. Kama ni antuma, dhahabtuma, dhahabtuma, dhahabtuma. Kama ni antum, antum ni dhahabtum, dhahabtum, dhahabtum. Kama ni antuna ni dhahabtuna, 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 dhahabtuna. Kama ni huwa, huwa yani yeye, huwa, huwa ni dhahaba, huwa, dhahaba, dhahaba. Kama ni hiya, yeye wa kike, dhahabti, dhahabti, dhahabti. Kama ni huma, huma ni dhahaba, dhahaba au dhahabta, dhahabta, dhahabta. Kama ni hum, hum, hum ni dhahabu, dhahabu. Kama ni huna, ni huna ni dhahab, dhahabna, dhahabna, dhahabna. Asante.